Labda hiyo kazi hutoweza kutoboa, labda ufanye kitu moja mbili tatu, lakini yote na yote, kwanza kabisa ni lazima uingie kazini na kuangalia kile unachokifanya wewe kuwa kina manufaa yoyote. Nadhani ukishaamua kufanya, ukisimama na kazi ile, nadhani inawezekana. Ni kuamini kile unachokifanya na kutenda kazi ile ukiwa unaikubali kama umekubali kufanya kazi ile.
Kwa hiyo uipende pia, yani uikubali, uipende.
Kazi uikubali, uipende, na kazi yote ile uifanye lazima uipende.
Ulishakumbana na wakati fulani changamoto ambayo ulisema mimi cherehani?
Na swala kama hilo, isipokuwa nilishawahi kufanya biashara hii nikasimama kwa muda wa takriban mwaka mmoja.
Mwaka mmoja
Nikawa nafanya biashara nyingine ambayo niliona labda kuwa inaweza kanipa manufaa zaidi ya yale nayokuwa nayapata kwenye ufundi cherehani. Lakini nilichokikutana nacho nikajikuta bara kule nilipokuwa kwenye fundi cherehani kuna faida kubwa kuliko nilikoenda.
ukagonga mwamba uliko
Kwa hiyo nikajikuta tena nimeacha ile biashara kurudi tena kwenye cherehani.
hapo. Sasa fundisho ni kwamba kumbe shika ulicho nacho, yaani hata kama kuna changamoto jaribu kupambana nayo.
Na lazima kila biashara yote inakuwa na changamoto zake.
Mwaka mzima unahangaika uko umeacha cherehani.
Na nimeacha cherehani, niko nafanya biashara nyingine, lakini pamoja na hayo nilijikuta biashara ile nilienda kuifanya haiwezi kunipa masilahi kama niliyokuwa nikiyafanya kwenye ufundi cherehani.
Na hapa naona kuna vijana wengine wadogo, mabinti wadogo kabisa wapo hapa wakijifunza. Wako ambao umeweza kuwatoa wakati mwingine hapa kupitia kwako wakajifunza kitu wakafika mbali.
Wapo ambao nimewafundisha na wao hatimaye sasa hivi wana ofisi zao, wanaendelea kazi za ufundi hizi hizi, wanafanya biashara hizi za ufundi. Wapo ni wengi, pamoja kuna wengine ambao huweza kufungua, wako mtaani wanafanya kazi zingine, lakini wamejifunza.
Na unawaambia nini sasa watu ambao tupo katika dunia ambayo sio kama tunasema ni dunia ambayo ni ngumu, ajira zimekuwa ngumu, idadi ya watu imekuwa kubwa, vijana wanasoma wakitarajia zile kazi za kuvaa tai wazipate, wanazikosa. Kwa kazi kama hii unamhakikishia nini? Anaweza akaishi
Kuisha naishi, kuisha naishi, kwa sababu si jambo kuvaa tai ndio kuishi.
eh? Kweli eh? Eh.
Anaweza kavaa tai bado ikawa na changamoto kubwa pia, anakuomba jero, lakini ukiwa kwenye kazi hii tunasema huwezi ukalala njaa.
Anakuomba jero.
Utakosa pesa nyingi sana, lakini pesa ya matumizi utakosa.